Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameahidi kuyafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Maboresho ya Mifumo ya Taasisi ya Haki Jinai ili kuimarisha mifumo ya taasisi zinazohusiana na masuala hayo. Amesema hayo leo Ikulu Zanzibar alipokutana na tume hiyo inayoongozwa na Jaji mstaafu Mohamed Othman Chande aliyeenda kukabidhi ripoti hiyo.
Shukuru kupata taarifa ya kina na ambayo ndani yake kuna mapendekezo ambayo kwa kiwango kikubwa tutaipitia serikalini na kutafuta njia nzuri zaidi ya kuyatekeleza mapendekezo yaliyotolewa. Na kwa kweli tuna mategemeo ya kwamba utekelezaji wake huenda ukareform kwa kiwango kikubwa utendaji wa taasisi zetu hizi za haki jinai. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba serikali mbili zitafanya kazi ili kuweza kuleta hizi reforms ambazo kwa kweli zinahitajika sana ili kufanya huduma na kazi za taasisi za jinai ziweze kutekelezeka kwa ufanisi zaidi.
Sisi tunapendekeza kwenye hili na pamoja na mapambano dhidi ya rushwa ni kwamba kuwe na ushirikiano zaidi baina ya hizi taasisi, yaani taasisi hizi mbili za Zanzibar zinashughulikia rushwa na madawa ya kulevya na TAKUKURU na Mamlaka ya Dawa ya Kulevya Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.